Ambayo nasemea ugeni, Friday ile nilipata ajali mbaya sana. Mbaya zaidi, na hata kama natembea hivi naruka ni kwa sababu ya maombi. Sema haleluya. Hiyo wakati ingine hata sija amekaa hapo siwezi mwambia. Acha ninyamazie hiyo. Anyana hula. Sema haleluya. Nikutana na mambo mengine ya ajabu, lakini Mungu akaniambia
Abasukuna banji Yesu itauninde, abasukuna banji Yesu itauninde, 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 itauninde Baba. Abasukuna banji Yesu itauninde, abasukuna banji Yesu itauninde, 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 itauninde Baba. Banani basoma bantu shibayanzata, nengulo mukunda bantu shibayanzata, indumbaka inzu bantu shibayanzapa, nenyola mapesa bantu shibayanzata, itauninde, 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 itauninde Baba. Abasukuna banji Yesu itauninde, abasukuna banji Yesu itauninde, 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 itauninde Baba.
watu ambao hawakuwa mahali hapa pamoja na watumishi wa Mungu wote na wa introduce. Kwa hivyo naanza na serikali.
Mimi nitaongea Kinyole. Hii wote, hii washosho wote wanajua Kinyole. Sasa kwa hivyo taongea Kinyole. Anjake mbu abali ubwali abanuranuranga amjamboni. Amjambo. Ne abanyalilwe abalola kanu mulembe kandi. Emirembe cha bishop. Wakafwane mbu. Nianze namna hii. Bishop ni mtoto yangu ama ni ndugu yangu mdogo. Mali hapa akuseme hano nokubira mwise. Ni uongo ama ni kweli? Kupitia kwangu mimi ni mzee wa muta sina Esirabe za profesa. Wakati nisikia bishop mali anachenga ni mali kidogo, na Mungu naye alali Nyasaye sakonanga tawe nesindi surula mundu inga sindu sarula mundu nikona bishop ofwana mbwena bishop nabora kanyala tema kuo ndatema kanyalikhana niko kakiranga likanisa lino likhole sina liliano bishop ni wongo
Ni kweli.
borehe mbwo Nyasaye ni Nyasaye, Nyasaye ni nya ababora abara bishop mwakharola yakharura bishop yarure hale olwanya luno lwali khwarusile lutoro abali ano bamanyire borehe mbwo bishop utaendelea vile Mungu alikuteua utaendelea mpaka taka ya mwisho. Niko hapa, watawala wako hapa. Mzee Bukuta salamia mkutano. Huyu anatoka Esirabe Sub-Location Mutate E. Kuja salamia mkutano. Siesiata mwana na mengi, siesiata mtu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mlembe bosi. Mimi kwa majina naitwa Simon Osimbo, mzee wa mtaa.
Mimi kwa majina naitwa Simon Osimbo Mwala, nikiwa mzee wa mtaa Emutate Environment Corporation. Mbarikiwe.
Na Bishop, tutakupa nguvu, utaendelea.
Asante. Hapo okay. Tuna gavana iko hapa, tunamjua. Gavana karibu.
Omanya betsere yano bosi betsere nende chikofia chobukhayayi mba, nasetsile nende yobukaiti mba. Ndakhabola sana kidogo palabayoka. Ndakhabola mlembe mwesi, habari wote. Mimi nafanya na vitengo ya community policing Ebubai location kwa ofisi ya Assistant Chief Israel. Tena mimi ni vile umesikia nikiitwa nani? Wameniita nani? Mimi ndio msemaji ya watu wa location ya Ebubai. So ndakhabola kweli, mi huwa nasikia Yesu alizaliwa kwa familia ndogo sana. Excuse me, Mr. C.
Mimi bakhala wamenikatia.
Iko sawa.
Ah,
Yesu alizaliwa kwa familia ndogo sana. Ndio mimi nasikianga wachungaji wakisema. Nimeamini. Hatujazo mkambia leo. Ambayo mlio. Hatujazo mkambia hapo leo.
Tawe.
Julius tulizaliwa naye hapo Israeli. Yeye anaitwa Julius, yeye ndiye ananifuata, lakini yeye ni baba. Huyu ni ndugu yangu. Sasa wakati huyu ndani alikuwa anajenga hili kanisa, mimi sijakanyaga hapa. Ameniletea barua nyingi ya kukuja kusapoti kanisa, sikukuwa mtu. Leo hii wakati nimesikia tutakula na tukunywe, nimefanya nini? Baya tu.
Jamba. So sasa ndipesa kama bunyali ninasyo ke kendi mukanisa. Olla khulomesa olla litukhu lino ndali khubola sindakhamisakho ta. Omanye sikila manyile chakhulachila sikila ndola omwosi kutuma ila. Huyu ukweli kabisa. Hata kama ningelikuwa mahali, kama
Hata ningelikuwa mahali kwa mkutano,
ningesema microphone
ningesema kwa mic, yani nako kekhola khola chala alika.
Sikenya
Kwa
awale abandu bakhwalomele khundanyi mbi. Order, excuse me. Abandu bakhwaloma khundanyi mbi bane. Sikhwenya khuloma kenaka khakhulachila lukono. Si hakuna wakati nilikanyaka hapa kwa rangi. Leo hii Julia, wakati utakuwa ukiniita, utakuwa ukiona wakina Kwale hapa.
Madhabahu ya kanisa la Mwangaza Imani, sio? Hizi hazifanyi kazi, utazungumza tu. Madhabahu ya kanisa ya Mwangaza Imani Church ikiongozwa na askofu mkuu ameitwa na Anaswa, Profesa Anaswa pamoja na kuhani mtarajiwa, na sijui kama bado ni mtarajiwa mashakuwa ndani washiriki pamoja na wananchi wa Esirabe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simusesi hota. Kwani musinyirie? Musinyirie noma musinyirie ndani. Sikila mwana kabolwa na mengi kuhusu kanisa ya Mwangaza na mchungaji wake ndani. Si ni kweli? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kushuhudia kanisa hili likitiwa wakfu na mchungaji mkuu ama bishop wa kanisa hili ambaye kila mmoja wetu hapa amemuona. Sisi ni mashahidi wa siku ya leo kwamba kanisa la Mwangaza Imani Church limesajiliwa na kwamba msajili wa mashirika katika taifa la Kenya amepeana cheti cha kuonyesha kwamba kanisa hili limesajiliwa rasmi.
Na kwamba kuanzia leo kuendelea mbele shughuli zote ambazo zitaendelea mahala hapa ni rasmi kwa kulingana na mujibu wa sheria za Kenya. Kwa hivyo kanisa hili sisi tuko hapa kusema kwamba limesajiliwa rasmi na lina cheti. Si cheti limeonyeshwa kwamba shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea hapa, kama ningekuja hapa ningewatimua, sababu zilikuwa zinaendelea kinyume cha sheria. Lakini kwa sasa, kwa sababu hatukuja, sisi tunapenda Mungu, si ni kweli? Na kila Biblia inasema pahali watu wawili wamekusanyika kwa minajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kama serikali hatukuingilia, lakini leo tunashuhudia kwamba kanisa hili limesajiliwa rasmi, litakuwa linafanya kazi kwa mujibu wa sheria za taifa linalolinda nchi ya Kenya. Wananchi wote ambao wamekusanyika hapa, hongereni sana kwa kuja kushuhudia hili. Nimesikia neno, mimi nimeshiba neno. Mimi sitakula hapa, mimi nimeshiba neno. Nikitoka hapa naenda nyumbani kwa sababu nimeshiba neno. Nani hajashiba neno hapa leo? Mmeshiba nyinyi wote? Si neno limeingia vizuri? Nimekuwa nikisikiza hapa kwa makini sana. Mchungaji aliposema walikuwa wanauliza Yesu, wewe ni nani? Unajua watu wetu wa Esirabe na wa Kenya wote kwa jumla walikuwa na tabia moja mbaya sana. Na hii tabia Mungu atusaidie sana tuepukane nayo. Wajua ni Mungu anainua kila mmoja wetu. Na Mungu kila mtu, wewe unapokuwa katika tumbo la mama yako tayari Mungu anajua wewe ni nani. Lakini sisi binadamu, katika moyo wa binadamu tunapenda kudharau watu sana. Eti pale. Na mimi huwa nafurahi kwa sababu hata katika Biblia watu walikuwa wanaulizana pale, Josefu omwari uchimbao atinyao umuoni wesi wala rule. Sio walikuwa wanaulizana hivyo. Kama yale mnaosema si mageni, hakuna mageni katika chini ya jua. Haya mambo yote long long time ago. Ni mambo ya kitambo. Kwa hivyo sikuja hapa mimi kuhubiri, mimi nilikuja hapa kutangaza mambo ya serikali. Nimeshukuru sana kwa kuniandalia baraza hili. Mimi kwangu hili ni baraza. Niambie watu pia mambo yangu. Si ni kweli? Watu wetu tunapoishi tuchunge sana. Nilipokuwa nimeketi hapa, nimekuwa tukizungumzana na hao wazee ambao tumekaa nao hapa. Nimepata ujumbe ambao haujanifurahisha. Kwamba kuna mmoja wa wakaazi wa Esirabe amepatikana kule Mabungo. Ni mtu mzee, anaitwa Geoffrey. Jina la nimejua ni Geoffrey. Sijui kama mnajua huyo mtu. Naambiwa alikuwa dereva wa malori makubwa makubwa haya, na aliuza mali yake yote kisha akahamia kule Lugari, na sijui kile kilijiri kule, sababu alipofika kule alikuwa kama mwana mpotevu, akakula kila kitu akamaliza. Sasa wakule wakamwambia rudi kwa. Sasa amerudi na jamii yake imekataa kumkaribisha. Sasa huyu mtu anatembea kama mnyama asiyekuwa na makao. Sasa leo amepatikana kule Mabungo. Sasa mimi naomba wale wazee ambao mko hapa, tukimaliza hii ibada tukutane pale kona, tujue huyu mtu hana familia. Na hata kama alikuwa ameuza kila kitu, si mwana mpotevu arudi kwa baba? Arudi nyumbani kwao? Si anarudi kwao? Ama anaenda kwa nani? Kwa hivyo kama kuna mmoja wa familia wao ambao bado wapo, tafadhali naomba, huyu ni binadamu. Lakini sio wewe uuze shamba na uende ukae na ukule na watu wako huko uje usumbue watu baadaye. Na pia ukitaka kuuza shamba, hakikisha kwamba kila mmoja wa wanafamilia amehusika. Sababu wakiweka sahihi waseme unauza, wanajua kwamba huyu mwenzetu anauza shamba na anaenda wapi. Lakini ukifanya peke yako, ndio maana inatokea haya ambayo yanatokea ambayo si mazuri. Kwa hivyo naomba wazee ambao mko hapa mtanisaidia hilo. Mimi huyo mtu hata simjui, sijawahi muona. Naambiwa tu anaitwa, nimemwona kwa video tu ambayo nimetumiwa. Anaitwa Geoffrey. Lakini amepatikana kule Mabungo, amelala huko kwenye baridi, amekesha kwenye baridi na ni binadamu. Kwa hivyo tutatafakari hilo pia. Sawa sawa. Kwa hivyo Askofu Adanyi pamoja na askofu mkuu wa kanisa hili, mimi nishukuru sana kwa ujio wenu hapa leo. Watu wa Israeli wamebarikiwa. Mkitembea kule mnapoenda pia mkumbuke pia kurudi. Isiwe mwanzo na mwisho, bali iwe mwanzo wa mwanzo. Tuendelee kuleta injili ili watu wetu wafanye nini? Wabarikiwe. Asanteni sana. Mimi naitwa Joel Sitindo, mtoto wa Okecha. Mtoto wa Okecha ni naibu wa chief kata ndogo ya Esirabe. Asanteni sana, Bishop. Thank you.
Lakini sio wewe uuze shamba na uende ukae na ukule na watu wako huko uje usumbue watu baadaye. Na pia ukitaka kuuza shamba, hakikisha kwamba kila mmoja wa wanafamilia amehusika. Sababu wakiweka sahihi waseme unauza, watajua kwamba huyu mwenzetu anauza shamba na anaenda wapi. Lakini ukifanya peke yako, ndio maana inatokea haya ambayo yanatokea ambayo si mazuri. Kwa hivyo naomba wazee ambao mko hapa mtanisaidia hilo. Mimi huyo mtu hata simjui, sijawahi muona. Naambiwa tu anaitwa, nimemuona kwa video tu ambayo nimetumiwa. Anaitwa Geoffrey. Lakini amepatikana kule Mabungo, amelala huko kwenye baridi, amekesha kwenye baridi na ni binadamu. Kwa hivyo tutatafakari hilo pia. Sawa sawa. Kwa hivyo Askofu Adanyi pamoja na askofu mkuu wa kanisa hili, mimi nishukuru sana kwa ujio wenu hapa leo. Watu wa Israeli wamebarikiwa. Mkitembea kule mnapoenda pia mkumbuke pia kurudi. Isiwe mwanzo na mwisho, bali iwe mwanzo wa mwanzo. Tuendelee kuleta injili ili watu wetu wafanye nini? Wabarikiwe. Asanteni sana. Mimi naitwa Joel Sitindo, mtoto wa Okecha. Mtoto wa Okecha ni naibu wa chief kata ndogo ya Esirabe. Asanteni sana, Bishop. Thank you.
Anarudi kuniweka full. Sema haleluya. Kwa hivyo huenda Disemba itafika, hata mwezi wa 8 utafika. Tuombe Mungu. Asante. Kwa hivyo nimeona kabla sijatoka kwa madhabahu kukaribisha mtumishi wa Mungu, nimeona anti wangu kutoka Bukanga, anti wangu kutoka Kisa, watoto wa kina baba yangu na waheshimu sana, kama wako karibu nafasi ni yao. Senje vanje. Senje vanje.
Viongozi wa siku ya leo, wageni wote wote wenye wamefika kwa hii ibada ya siku ya leo, ndakhamsese mulembe bosi, mulembe khandi. Ise sinja manji tawe, owicha khubola manji ni mama wanje uno mbu. Ise lwandawuliye inyanga ino senje wanje nisolonda sa mwana khumukongo khataru ali nende libukana inyanga ino ndawuliye ninjamisibwe sana, ndekhoyera sana singana bandu babolanga mwitala lya Julius, sili litala lya Julius tawe, ni lya Stephen Ebusa nende James Atoli Ebusa ambaye hao ndio wazazi wetu. Ndawuliye ninyanjisibwe sana. Omundu anyala khudharawa inyanga ino nesamanyira kamukamba tawe. Anayekudharau siku ya leo, kesho atakusalimia kwa heshima. Nisinzi ano sindamanyakho hango hano khunyala khuba nende ouli senje wanje kuhani mkuu tawe, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sendakharura kisa kitu kama saa 6 ndakhola hano nininyola ibada ichirilanga, lakini mi nashukuru Mungu. Sinja khumuchonya tawe, wicha khubola manji ni uno khumera bamulange Lucy Hoka, nisolonda sa mwana uno khataru. Mbarikiwe sana. Amen.
Obwali nende bachumulo cheme omulimo kuno khurebane mulembe fwesi. Alibukana mulembe fwesi nobuyanji. Ise nisolonda Julius khumukongo, uyu ni anti wanje. Yambisa lakini yarombera obweyangu bwokhwitsa khundola ingo ino lwabe mchina niambola senje ndaindikana lakini ndabola nanjende. Senje asante, ubarikiwe. Abandu bomwami musayira khano khomwana wefwe khano. Balekhwa bala balemu lakini chingufu chomwami chamusayanga chili nende milimo. Muchilile khusayira senje wanje yuno abarikiwe. Enule litara lino likingukhe. Niye mbwo senje sinja menji tawe khwibile sa.
Walioko madhabahuni pamoja na mtarajiwa Bishop kama ndi wangu na Wakenya wote ambaye amefika hapa siku ya leo. Tumsifu Bwana. Semeni jambo. Jambo cha mtarajiwa. Asanteni. Kwa jina Dickson Nduswe Ainea, Natoka Ebukanga. Huyu ni mtoto wa semeji wangu. Na wakati hawa watoto wazazi wao walikufa hapa kwa hili boma, walikuwa wangali wako watoto wadogo sana. Hata tulijaribu lakini hatukuwezesha. Kwa hivyo wakati huyu ndiye alikuja nyumbani juzi, vile senje yake amesema, ilikuwa tu practice. Hakuwa mtu nyumbani. Sasa kuja nakuta amesimamisha pikipiki, nikashindwa kuna nani ameingia kwa boma namna hii, ameketi. Akaniambia, Senje, nimekuja leo na nina mpango, natakiwa nifanye nini, niingize kanisa langu la Mwangaza rasmi. Nilimshukuru na nikasema Bwana afanye kazi yake. Hili kanisa ambapo nimesikia Bishop akisema hapo, ilikuwa na matatizo nyingi sana. Nilikuja hapa kama raki imepika hii kanisa. Nikamwambia kweli andi, sasa ni kitu gani naendelea hapa vibaya? Kaniambia andi, sasa sijui ni mambo ya Bwana. Kamwambia tena endelea tu, Mungu atakusaidia. Na waumini wake. Waumini hapa mimi namshukuru. Mmeshikana kabisa kabisa na muendelee kushikana hivyo. Andi, usikarudi nyuma. Endelea tu, Mungu ndiye amepanga mpango hiyo yote. Asanteni. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha nishukuru wachungaji ambao wamekalia madhabahu. Kwa hakika umenibariki. Maana hiyo ujumbe ndio ujumbe yenye nimetoka kushiriki na mtu mahali pia. Ndiposa nikachelewa nikafika mahali hapa. Wacha nimshukuru Mungu kwa kufika umbali huu. Kitu ya kwanza, huyu ni kazini yangu na tumezoeana, ukimuuliza. Na kazi nakwambia, wamesema wewe ndio Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nini? Usirudi nyuma. Haijalishi mambo ya wanadamu. Hata Yesu alikataliwa kwao, lakini yeye ndiye alikuwa mtumishi huko. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu endelea kutia moyo, usirudi nyuma. Mama, endelea kutia moyo. Najua watu wataongea maneno, watakwambia makubwa venye wameona mzee wako na watu huko nje. Usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ndani ya Yesu nafanya nini? Naburudika. Wacha nishukuru Mungu kwa hii kazi ambayo amefanya, maana kama ingekuwa ni mkono wa MCA wangekuja kujidai hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Situmshukuru Mungu. Nasema hivi nikiondoka mahali hapa, wacha tuendelee kutumikia Mungu siku zote za maisha yetu, na mbarikiwe. Majina mwite Josephat Atoli. Mbarikiwe.
Asante. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kanisa hili Mungu alibariki kanisa hili. Sema haleluya. Fundi ambaye alianzisha hii kanisa hakulipwa chochote, ni mshirika wangu. Hata nataka Bishop kutoka mahali hapa, kuna maneno ambayo nitaongea na wewe kwa sababu ya ule fundi. Amepiga plan. Mimi Mungu akaniambia nimjengee kanisa 70 by 30. Na nikaambia fundi. Fundi alimanage, akapima, akaniambia mabati ambayo itaenda mahali hapa si ya mchezo. Bwana asifiwe. Ningeomba fundi akuja salamia watu wamuone na waangalie kazi yenye alifanya hii. Fundi karibu. Si unaona tunatoshana na yeye.
Obwali nende abacheni bebe litukhu lya lero basyesyanga mulembe ng'ani, mulembe cha litukhu lya lero. Nze mukhubwanje nobuyanji enye lwa mutumishi yananga khwiche khulombe abundu ano likanisa ndecha mani yambola sinzya khuranga khuchaka likanisa lino Nakhunyola bwene plani. Ndamala nimbola nende abalina benji aba approve plani sasa shida yo makhabundu yao tawe. Yamala niyecha nende Pastor Magada khucha naye mpaka omukhongo oyo khuloma naye mukhongo oyo siali na mang'ana menji tawe. Yamala nasikia khulikho balina yamala nauchilila maombi kefwe mana nakhwaprovile likanisa. Ne khuchaka kwanja nisili khucha sana khuba nende bakhalomba nabo balina khwicha yana basiesiekho.
Kama uligusa mkono hapo wewe fundi. Wapi Devi? Mwingine?
Mulekha khwebisa tawe.
Bali cha bandu mbele yaka.
Ese nangwa David Kamande, nifwe khwakholekho ekasi hii muno.
Ndola abandu berusile sibenya khusiesia ta.
Wewe wachana na wao.
Aya sasa khwamala khucha kweli khwaapprova likanisa ne khwicha lwakhwachaka khupima likanisa khwapima 70 by 30. Aya nikhwicha khwombakha likanisa lyefwe bulayi, lakini lwoulanga amalayi kali mpaka khandi omusuku abekho kidogo, lakini omusuku siakhumala nakhunyala tawe. Enyewe khwalomba chikosi chibili khurufe ne likulu lityaba. Lwe likulu lyatyabaka likanisa, mtumishi niyakhupila esimu. Jioni jioni ninja ningola kweli ninyola obwatoto ndaparanga nobubeyi ta. Necha nimwene nishuhudia kweli likanisa likwe liosi. Nimbola mtumishi sibakharakile khandi makhono tawe, ulachilila obujusi bwa Nyasaye yakhwesa nobwinji. Obwefwe buno sibuli bwo khusoma tawe. Omanye lyo khuchenya ise plani sindacha khusikulu tawe, lakini soma eplani mbirakho la omundu wasoma bwangu chapu chapu. Khupima inyumba likanisa mbirakho bwangu. Sasa ndamala nimbola mtumishi ifwe khweinia khulombe likanisa ndamala ndeinia buchwa. Nindola likanisa ni lyefwe, tutafanya kazi bila malipo. Sikia likanisa wajumbe walolakho mjumbe nainia mundu sindu tawe. Khwamala khutirana mbwo makhandi mbesio luyali abashiriki be muno batirana kabisa kata nikhwabola esimiti aumakho wasinyikha ta, makhandi khwalomba likanisa maliwa bila khukosana nomundu tawe. Sasa ndakhupa chembwo khu Nyasaye okhupa obujusi bwenebwo, alafu achilile okhwana okhwikula chinjila aba askari khwala mbwo khumalile. Aya embwo khumera nangwanga Laban Esikanda ninde mwibuli we Musitinye Bibai.
Asante sana. Mkupira makofi. Asante sana. Sema haleluya.
Wetu waliofika siku ya leo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi kwangu ni furaha. Siku ya leo ni siku ya kupana zaidi, kwa sababu tangu hii si kazi ianze, kununua shamba, kwenda kujenga, hii kazi tulishikana pamoja, muungano pamoja na kanisa. Bwana asifiwe. Tumeng'ang'ana vilivyo mpaka kazi imeonekana. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Reverend Felista Hoka Amniafu, nikiwa pastor wa PAG na ubiri huko Esirongo Assembly, Esirongo District, lakini kwa Mwangaza nimeshikilia muungano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja, sisi ni watoto wa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Nitafunga tu na kakoras kidogo. Kama ni milima sisi tumepanda, miteremko tumeteremka, lakini huyu Bwana wa majeshi ndiye twasema ni Ebeneza. Ndugu na dada na waimisheni, mambo yakija msiwe na hofu.
Sijatembea peke yangu. Mahali mko simama tu, inuka tu mahali penye uko wenye tumekuwa nao. Inuka tu kwa miguu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikwambia ni asante kwa mwaliko huu. Nilisikia na nikauitikia. Sababu mimi ni mmoja wa wale ambao hawana mipaka ya kanisa na sina mipaka ya Injili. Amen. Popote pale ambapo kumefunguliwa nikikaribishwa, niko tayari kuingia. Amen. So kwa hivyo nikiwa ni mshiriki wa Holy Spiritual Church Mission, Idaho Mission, Sirere Region, nashiriki pale Iregi. Amen. So kwa hivyo leo nimekuwa na ibada ya assembly kawaida na kawaida. Kwa hiyo kanisa niko na kazi ambayo nafanya na hiyo mission, kuna ripoti ambayo nilikuwa nayo maana naelekea wakati wa Pasaka. So imebidi tushiriki kupata ya Kakamega kidogo. So baada ya assembly nimeona hapana, acha niitikie mwito ambao nimekuwa nilipewa verbally, tena nikakuja ikiwa written. Amen. So nishukuru maana askofu, asante kwa mwaliko wako, asante kwa kazi ambayo inaendelea, na asante kwa wote ambao walijumuika pamoja kwa mnajili ya kufikisha kazi ya Mungu mahali ambapo imefika. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi, maana askofu akiwa amesimama heshima lazima ikue. Unakata maneno uende kwa maneno mengi. Amen. Muite Justus Ambia na kuweka katibu wa pande hiyo. Hata nikipata huko nje ndio chini natumia saa zingine. Kanisa la Holy Spiritual Church Mission nakuwa katibu huko. Ikiwa nime
Msalaba kujenda. Niranda lulungazi Yesu mandalala muhono ke. Simba ya Daudi kae kundebe. Namamonyi bamonyi musalaba ngukuma. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Madhabahu kwa jumla, mjambo tena. Jambo sana. Jambo la Mungu. Haleluya. Mzee mzuri kwa boma akiwa na wageni anakalianga nyumba yake ya kukaa. Haleluya. Alafu anawacha wageni wanakula, wageni kama kisakula anangojea kile ataletewa. Kama ni mguu ya kuku atakuwa piga asante kwa sababu wako na kuku kwa bo. Haleluya. Hawezi kumenyana na wageni. Wageni wanaenda na yeye ako na vyakula kwa bo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hii kama bita iko hapa.
Vita ameenda.
Bita
Ameenda.
basi ilikuwa kama siku moja hivi nikaona mtumishi wa Mungu wakaja na vita kwa nyumba yangu, wakasaka kurenti nyumba. Nilimuuliza, utatoa wapi pesa? Nilikuta namna hiyo. Ukasema Mungu atanipa. Nikamkubalia akarenti nyumba. Haleluya. Makosa ikatokea. Hatujaenda sana, korona ikatokea. Korona kutokea, watu wakapotea kwa maboma. Haba kara banyora njia. Wanyonge walipata njia. Korona yala bantu mabakora mchima no bimani bwabwe. Haba yini ya kidogo kanda bachicha sola kandi batesa huyo. Basola mabalia. Keni mra basi umba ta. Wasola pesa kuana. Ule hao. Unambole kwa. Wacha niambie nyinyi. Oh, kanisa ni mahali petu pa kujisaidia. Mimi nimesaka kwa kanisa ya African Central Church. Kwa uongozi niko na miaka 40. Hakuna kitu ambayo mimi sijafanya ndani yake. Na nikajua uongozi nini. Na nikajua utamu wa kanisa. Haleluya.
Libukana mirembe, mirembe sana, mirembe cha Kristo, mirembe mirembe. Basi ndakhupa imbo mwitukhu lya lero sichila ndanyoye ebarua okhurula khu bishop mbu naye njisie libukana. Ne nabola njise ndolekho, maisha ndakhola ano ndakhawulila amakambo kali amalayi, khembwokho bwibali bwali bwa nondi ma kakhanyalisia. Karali libukana lino khukijana huyu Nyasaye yamurobora yakhemelela libukana, sikila Nyasaye yaruma Samuel munyumba mwa Jese nambolela ochemo opalikie abana ba Jese.
Na Samueli yali nende olwika lulwe na mafura kalimo. Olwa yola munyumba mwa Jese, yabukula abana ba Jese nabasikamia. Natsukha khuyu, amafura sikarura ta. Natsukha khuyu, amafura sikarura ta. Samueli yamala nareba ulikho nomwana undi nomba ni baba bosi. Yabola khaliyo, lakini khachiye musialo khachie khwaya. Nabola chokhenda. Ne bachiayilisia sichila balolanga sali omundu tawe. Olwakhamala nikhetsa nenikho Daudi. Daudi wamala niyetsa nasikamibwa, olwatsukhakho amafura ningayombokha khumurwe kukwe, nenabolelwa niwe mwami wa Baisiraeli. Haleluya. Haleluya. Mwakhachiona. Niko kachilanga nimbola Bishop emika chali ninachio sasa nechianyala khuendelea imberi nenge libukana. Nechianyala khusila kata etaraja yiwachiakho khandi amberi. Lakini khukalu.
Ndakhalala askofu naananga obweyangu bwene ibu yanyanga mbole mbu mbwamira kange ni Bwana Charles Mutoko, nomundu welikanisa ya Israeli ya African Nineveh Church. Mukhulundu wakhalomanga ula ndi mundebe muwe. Khula besalisi. Lero ndakhabola mbu omwana oli mbu bishop wakhahebwa obunyali huyu mulamulasa makina tawe. Baende sindu sili mbu sitinyu nomba khandi silayi sija khulinda likanisa lino. Sija khuba lino lyonyene tawe, khwikomba kandi khandi kametekhe mba sije yale tawe. Sindu sikali sibe sinyala khulindwa munjira indayi embwo muno.
Bwana asifiwe. Sema haleluya. Reverend, sina kuanga tu heshima, dakika moja tu jina, wewe ni Reverend wa Mwangaza, tunaenda tu. Pastors, kuna Pastor Maseno ako nje. Pastor Kisa ako nje. Pastor Magata ako nje. Pastor Mwihangu wako nje. Pastor Kisa jina tu na utoke hapo kwa sababu
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Mshindi Josephat na hubiri katika madhabahu ya Kisa. Mbarikiwe.
Sawa.
Madhabahu na wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pastor Caroline Okoko, mchungaji wa Buyangu.
Asante.
Madhabahu, wageni wetu na washiriki wote na washiriki wa hamjamboni. Hamjamboni tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina Daniel Lango, mchungaji Basela, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwangu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni asante kwa wote waliofika. Asante sana mtumishi wa Mungu, umetulisha vizuri. Mungu akuzidishie, Mungu akubariki zaidi. Na uendelee kupanua neno la Bwana, nasi tutazidi kubarikiwa na tutazidi kutukuza Bwana. Kwa hivyo mimi ni senior pastor Melinda Center kule Maseno, na mbarikiwe. Majina Diana Okayo Chini.
Tuko na Reverend ambao amelinda wa mapasta wote.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza nampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naona kazi yetu yenye Mungu alitupa inaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Utanidharau kwa sura, lakini kwa Yesu utaniinua. Bwana asifiwe sana. Mwembe chome. Nafikiri mnajua majina ni Gamaliel Matakwa. Huyo kijana ukimwona namna hii, nikimpata hakuwa mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ameshinda 40. Walikuwa wanasema kwamba ni gaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipokuja mikononi tukamfunja funja na akasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikambatiza kwa maji akasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamuinua, nami nikasema nitanyenyekea nimfuate. Mungu
Sema haleluya. Basi nishukuru Mungu. Pastor, acting pastor Esirabe, so wewe Kwa kona huko. Unaitwa jina gani? Tuko na mzee kanisa ambaye analinda Pesirabe. Useme jina tu. Asante.
Haleluya. Mimi siku ya leo niko na furaha kwa ajili Mungu ameweza kutuwezesha tuweze kukutana hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikioleka katika hili boma, hakika lilikuwa boma ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuweza kujua tutafika mahali ambapo tumefika sasa hivi. Tulipitia katika changamoto, tulipitia maisha ya shida. Lakini katika hii huduma ya Mwenyezi Mungu, Mungu ameweza kutupitisha katika hayo yote. Tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitoka nyumbani kwetu, mimi sikuwa najua neno la Mungu. Hata singesimama mbele zenu nikiongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa naenda hata kanisani. Lakini kupitia kwa huyu mzee ambao Mungu alimbariki na alifanya nikajua neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa tulikuwa tunashiriki kwa side za Muhondo. Haleluya. Alikuwa ananiachia hata sadaka, alikuwa ananiachia transport. Mimi nilikuwa naenda tu natumia hiyo transport. Sikuwa naenda kanisani. Anafika mahali anasema kwa nini hujaenda? Namwambia ni yako na kanisa yako. Lakini mahali penye alifika akaniweza. Vile alikuja akaanzisha kanisa hapa. Tukaanzisha kanisa katika kwa nyumba. Hapo ndipo alinishika. Ikakuja akajenga hii. Hapo ndipo nikaanza kuzoea mambo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hapo sitaweza kukosa kuingia kwa maana amenishika iko katika mlango. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru, napigia Mungu shukrani kwa kunipea mzao ambaye ni wa neno, ameweza kufanya nimejua neno. Kwa maana ingekuwa rahisi, hata sasa hivi sijui ningekuwa wapi, lakini namshukuru. Na kwa wote ambao walijitoa kwa ajili ya hii kazi ambayo inaonekana hii. Mungu aguzia awabariki pamoja na jamii zenu, muende mbarikiwe, msilale njaa na mbarikiwe.
Lilo langwa wini.
Kwa majina ni Agnes Ndani.
Alangwa Agnes Ndani. Bwana asifiwe. Isezo langwa Agnes Ndani, ino langwa Agnes. Asante. Bwana asifiwe. Roho Mungu atusaidie tupate kuona ushindi wa Bwana. Nafikiria wale wa maua namalizia ushuhuda alafu muimbe wimbo maua yenu mmalize twende nyumbani. Kanisa la Mwangaza Emmanuel Church. Kanisa tulipata 2013. Ndugu ambaye anaitwa Ainea aliponipeleka sehemu ya Maseno katika nyumba ambayo mama alikuwa anaitwa Margaret Mkoa. Tuliombea yule mama, Mungu akafungua njia, mama akaleta mwingine, tukaombea yule mwingine, tena mwingine akaleta mwingine, wakafika watu tano. Watu tano wale tukafungua ushirika wa kutembea katika manyumba. Tulipotembea katika manyumba ndio nikaangalia, hapana, watu wamefika kama 9. Ndio nikatafuta mzee, nikasema kwamba tutafute atupatie rende. Tumetembea kwa muda mwingi sana Maseno, mawe tumegongwa, vita, Roho wa Mungu anapiganishwa, anadharauliwa, lakini zaidi sana tulisimama. Sema haleluya. Bishop, ni neema ya Mungu mimi kukuja mahali hapa, maana nimepitia mambo mengi. Mungu alinipa maono. Hata siku moja tukawa tumelala njaa na mama kwa boma. Baba alikuwa Nairobi. Baba alikuwa anafanyia hizo enzi shilingi 7,000 Nairobi, kama Sumoni na Ndurusi kufanya kazi. Kwa hivyo 7,000 sikuwa pesa mingi. Kwa hivyo hapo nakumbuka nyumbani. Kuna wakati nilikuwa nimekaa nimelala katika usiku, nikaona mwezi uko kwa mikono yangu. Mwezi umetoka juu na uko katika mikono yangu. Wakati nilipoambia mama, alinipiga kofi akaniambia huwezi kuwa na utawala kushinda baba yako. Hiyo ikaisha hivyo. Kuna ndoto nilipewa tena, nikaambia mama, nimeona umeenda Nairobi na baba amekufa na sanduku la baba umebeba kwa kichwa, watu wanakufuata nyuma. Mama alinifukuza akiniambia babako ni mzima. 205 Bwana asifiwe. Mama akaitwa Nairobi, baba ni mgonjwa. Baba kukuja mahali hapa akakufa. Mama akakuja kuniambia wewe imekuwa ikawa. Alikuwa anafulia hapa nguo, kuna ndege inaitwanga mwewe, ikachapa mimi kwa kichwa ikaenda na nywele. Watu wakaambia mama, huyu mtoto anaenda kukufa, usipopeleka kwa maombi haitawezekana. Mama akasema acha nikufe nishike, sikuenda mahali. Tuko na ndugu ambaye anaitwa Mtelema, ako wapi?
Mimi nilikuwa mjeshi la wokovu, nikatoka pale nikaenda Revival Magada nikiongozwa na Mtelema. Kule nilipoenda kule, lengo langu ilikuwanga ni naomba bishop aende kwangu ama niende naye nimchungie ng'ombe, sababu bishop alikuwa na gari. Bishop, wakati ulikuja hapa na gari nimefurahia. Nilikuwa naomba bishop akimaliza ile ibada aende na mimi nimchungie ng'ombe. Hiyo ilikuwa hizo enzi za huko Magada huko. Nilipotoka kule nikarudi hapa, nikapata kuna ndugu mmoja amekuwa mahali hapa na ameenda. Yeye ndiye alifika mara akaniambia kuna kazi imepatikana. Sikuwa nimejua ureverend. Kuna kazi imepatikana. Na wakati nilipoenda kule akaniambia kwamba huyu mtu ni bishop na ako na gari, kitu kingine atakwambia shida zote ambazo zinakusumbua. Nilibeba nguo chafu mpaka Kisa, mahali panaitwa Khwisero. Hapo ndio nimechunga pale ng'ombe zaidi ya miaka 9. Ukisikia hao wanalalamika nilikuwa nimepotea, nilikuwa huko. Nilipata hiyo boma bishop akiwa ndani, bishop mwenyewe aliyelea mimi kiroho ndio huyu. Huyu ndiye alilea mimi kiroho. Akajaribu kunisimamisha, alikuwa mzuri, lakini baadaye baada ya kuinuka ikawa ni mateke, ikawa ni mangumi, visirani vikatokea. Sikufa moyo, mimi niling'ang'ana, hata mimi singefungua kanisa. Nilikuwa naangalia nikienda Divine sitatosha ndani, nikienda PhD sitatosha ndani, nikienda Church of God ndio siwezi kabisa. Sasa ni heri niendenge kwa mlima. Mlima wangu ilikuwa mahali panaitwa Rawalo na Kitimikai. Nilikuwa naenda sa Friday na maliza kwa ibada yangu mpaka vile nimefika mahali hapa. Mimi sitaenda kwa mambo mingi sababu tumechoka, wengine tumelala kesha, wengine tumelala tukiomba, kwa hivyo tumechoka. Sasa hivi Mungu amenibariki na assembly 5. Assembly ya kwanza ya Maseno, assembly ya pili Maseno ndio kanisa la kwanza, lakini kwa sababu hapa anatoka Evuvai Esirabe, imebidi warudi nyuma. Lakini kanisa langu la kwanza kufungua ilikuwa Maseno. Mungu amenibariki pale Malindi. Ukifika Emalindi Girls, Emalindi Girls, wewe Girls yao ukifika pale utaona kanisa nimejenga pale. Emalindi Girls. Ukipita hivi uteremke hivi, ukifika pale utapata kanisa la Mwangaza limejengwa pale. Pastor wa Kisa ambaye amekuwa mahali hapa, tumekuwa kule last, ilikuwa mwezi wa pili, tukafanya harambee kule, tumejenga kanisa liko pale. Maseno tumenunua uwanja tumejenga. Magada tuko katika mpangilio kwenda kuwajengea mwezi wa 8. Ebu yangu tuko na hiyo mpangilio. Kwa hiyo Mungu amenipatia branch 5. Kuna hawa watu ambao wamekuwa mahali hapa wa Kisumu. Kisumu inafaa tuende pale, ilikuwa kwa mahali hapa ndio tuende pale. Nafikiria huyo mchungaji ameenda kwa sababu masaa ni mbaya. Tuko na wale Weramula, viongozi wangu wameniambia hapana, wacha tuangalie kwanza. Kwa hivyo Weramula wameenda tena. Kwa hivyo branch zenye niko nazo zinaelekea 10, lakini mimi nimeshika break kwanza. Kwa hivyo mkono wa Mungu tusaidie tupate kuona mkono wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa hili imejengwa na zaidi ya simiti 400. Simiti 400 nikipiga total. Na bado hatujamaliza. Roofing juu, tulikuwa na frames ambazo pesa zilitoka mahali hapa karibu 360,000 huku juu. Na vile mmesikia hakuna pesa yote ya mbunge ya MCA nini. Kuna mama moja tuliandika barua tukapeleka kwa ofisi ya senator. Huyo mama aling'ang'ana, lakini haleluya. Najua ukiwa mtu wa roho kuna vitu unaweza ona tu na uone zinapitwa na wakati. Bwana asifiwe. Hao watu walileta shilingi 10,000 kwa kanisa hili, lakini hiyo pesa mbele ya Mungu haikugusa hapa. Hiyo ilifika mahali kalipa tu madeni yenye kanisa ilikuwa nayo huko. Sema haleluya. Mabati hapa tulinunulia mabati moja 1800. Mabati iko mahali hapa 146. 1800 times 46 unapata hiyo idadi. Haleluya. Kwa maji imetoshea hapa, utashangaa.
Haleluya. Wakikuonyesha picha mimi nikiwa kwa matope na piga matope matofali, hautaamini ni mimi. Ndio maana mimi nasemanga wacha Mungu aitwe Mungu, sisi ni wanadamu tu. Haleluya. Madirisha hii wamefanya parambe, wakanunua chuma wakachoma wenyewe. Nimepitia mambo mengi Bishop, unajua umehubiri mahali hapa na sina haya ya kusema kwa spika ya kwamba saa hii niko na confidence na nguvu. Hakuna mtu mwenye atakuja kunitisha sana. Nimekuwa na shida sana. Hii kanisa nikianzisha hapa nikiwa na nyumba ya nyasi, nimepitia mambo mengi sana. Ukiangalia kwa hiyo utaona mwili wa sub chief. 2019 hiyo siku nilikuwa napitia vita kali sana. Ilibidi nikutane na mbaba mmoja kama nimepelekwa pale OCS. Nimepitia magumu sana. Nilitandikwa kwa hii barabara nikipelekwa, lakini Bwana alisimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkoti roho ya manya chachi ya manya roho kweli. Samanyire ta. Eno bondo mundu naona tumbo inauma ndani. Atakwambia uende hospitali. Na mimi Mungu alikuwa ananionyesha hiyo maneno. Bwana asifiwe. Lakini zaidi sana nimetoka kwa hii, nimetoka kwa aka. Sasa unajua kutoka kwa nyumba ya nyasi ukienda kwa permanent, kale kanyasi kanaonekana kadogo. Sasa nimetoka kwa hii. Hii ni yule bishop alinitengenezea nikiwa anaitwa mwinjilisti. Ukisoma hapo naitwa evangelist. Naitwa evangelist. Hiyo ikaenda kando. Bishop ambaye umeona amekaa huyu ndiye aliniandikia, hii inaitwanga recommendation letter. Hii ndio ilinituma Sheria House Nairobi kwa sababu ya ubishop. Hii ni certificate, hii inaitwa true copy. Ilinisumbua sana mpaka nikarudi huko Misimu. Nilirudi huko. Hii ilinisumbua sana. Ambao walikuwa wanasema nataka true copy of the original. Nilirudi kule, ukanitengenezea nikarudisha Nairobi Sheria House. Hii ndio certificate yenyewe ambayo mimi nilienda kwa Angaza Bible School. Hiyo certificate hiyo niko nayo. Hii inaitwa forwarding letter ambayo bishop aliandika, ambapo ilifanya mimi nikaingia Sheria House Nairobi. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni marisiti ambayo zilitoka Sheria House, vile nilikuwa nalipa pesa huko. Ni marisiti hizi zote kutoka Sheria House. Halafu ya mwisho ni hii ambayo imefanya certificate ikatoka. Bwana asifiwe. Zaino mtu angekuwa hapa kwa mixer, kwa mic hapa, angeongeza hii sauti juu. Angeongeza hii sauti juu. Bwana asifiwe. Saa hii Bwana asifiwe. Saa hii haleluya. Saa hii ukikuja mahali hapa jipime kwanza. Hapo ulikuwa unapitia kwa matizi. Saa hii niangalie vizuri tena tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bishop Peter, ambaye naenda kufanya na wewe, nataka ufanye bidii. Sitaki nikitaka kukesha nisumbuliwe. Hiyo kitu. Hiyo kesha kusumbuliwa sitaki, ati nikimbizane Luanda nikimbizane, hiyo sitaki. Haleluya. Number 3, Bishop anarudi mahali hapa kuombea hii certificate jumla, akinitawaza mambo ya ubishop. Sitaki kuitwa bishop mwenye hajatawazwa. Kwa hivyo unarudi hapa immediately, naenda kupanga na kamati yako. Number 3, utafika mahali unajua umefika mahali, tutafika mahali hivi. Kama Mungu angenipatia hiyo 2,700,000, familia hii haingeniona. Haingeniona kabisa. Maneno ambayo nimepitia hapa. Sema haleluya. Mumeambiwa mniombee, niko hatarini. Bwana asifiwe. Nikipanga hii ugeni, hata hiyo siku ambayo nasemea ugeni, Friday ile nilipata ajali mbaya sana. Mbaya zaidi, na hata kama natembea hivi naruka, Ni kwa sababu ya maombi. Sema haleluya. Hiyo wakati ingine hata sija amekaa hapo, siwezi mwambia. Acha ninyamazie hiyo. Anyana hula. Sema haleluya. Nikutana na mambo mengine ya ajabu, lakini Mungu akaniambia kwamba hii ni viteso kwa sababu umetangaza na unaombea kanisa. Lakini Bwana ni mweza. Esano kanolo bulosi. Wachaka kuloka nisili mwayumba kwa bunyasi. Nwita noloka ndake nyumba yumba kala. Nwita noloka nindi mkanisa hii. Sasa nebe permanent so chonya tawe. Wewe mchawi hauchoki. Saa hii hata ukiniua mimi nimeshatimisha kazi ya Mungu. Jina langu limeandikwa huko. Na maana ndio niliwaambia mimi sikufight vitu vya dunia. Ningekuwa mtu wa kujenga nyumba yangu ingekuwa hata mwagechero wanje mnapata stairs. Lakini hata watu wangu wanajua, watu wa Maseno, watu hapo wanajua. Kuna mtu alitokea hapa akaniambia nataka nikupe pesa, umeniombea imefanikiwa. Pesa ndio hizi. Wakati nienda kuchukua ile pesa roho akaweka X. Nikamwambia sichukui. Akaniweka kutoka Nairobi mpaka pale Kisumu kwa ndege. Hiyo siku nilikuwa na mkutano Maseno. Mimi namwambia naenda nyumbani, saa 2 imefika bado niko Nairobi. Ananiambia wewe utaenda tu. Satoko agent ndio huyo, enda. Juu kufika pale simu imepigwa, gari ya agent inakuja kunichukua inaniachia pale Maseno. Wakati niambia anataka kunipatia 400,000. Nikaona hapana. Sema haleluya. Kwa imani mimi najua Mungu ametenda, kama ni magari tutaendesha. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Itakuja kwa wakati wake. Sema haleluya. Nimeongea na bishop nikakwambia Institute of Bible, Angaza Bible College lazima itajengwa hapa. Branch yake itakuwa hapa.